Lamu.
Na mtazamaji, wazee kutoka Fafi na Bura Mashariki kaunti ya Garissa wamekubali kwa kauli moja kushirikiana na maafisa wa usalama katika vita dhidi ya kundi la kigaidi la Al Shabaab ambalo limetatiza miradi na mipango ya maendeleo kwenye eneo hilo. Wazee hao wametaja kucheleweshwa kwa mradi wa LAPSSET na shule nyingi kukosa kufunguliwa hasa maeneo ya mpakani kama sababu iliyowachochea kufanya hivyo. Wakizungumza baada ya mkutano wa kutafuta suluhu kwa tatizo la ugaidi eneo hilo, wakuu wa usalama walitahadharisha wafanyabiashara dhidi ya kusambazia wagaidi hao chakula na maji, wakisema hatua kali ya kisheria itachukuliwa.
Tumetoa declaration ya kwamba hawa watu wametuvamia na sisi tutawavamia na tutawatoa kwetu kwa hali na mali. Tutahakikisha watoke Fafi na tupate usalama, watoto wetu wasome na sisi tupate ile retirement yetu, ustaafu vizuri.
Tunataka wale wa vijana walikuwa wanaitwa Marioli, MPR ambayo tunaitwa Marioli, tuandikiwe hapa Bura. Sisi naye tutafanya bidii, tutang'ang'ana, Al Shabaab popote wako tutawatoa na tuseme ni nani ndio yako nje, ni nani ndio yako hivi, ni nani ndio yako hivi.
Na kwa hivyo kuanzia leo tutakuwa na hawa wazee ambao watatoka nje ili kuzunguka katika vijiji na kila nyumba ili kuhubiri hiyo maneno ya amani. Na tumesema kwamba kwa wale ambao tutapata habari ambao wanahusika kwamba wanahusika katika uhalifu, serikali itachukua hatua. Na
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa shule humu nchini yanazidi kuongezeka kutokana na dhuluma za kijinsia. Na katika hafla iliyoandaliwa katika chuo cha kiufundi cha Aldai, wakazi wa Nandi wamehamasishwa jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hatua za kuwalinda wanao dhidi ya mienendo inayosababisha mimba za mapema. Afisa wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza Ruth Masha amewarai wananchi kuunga mkono juhudi za serikali kukabiliana na dhulma za kijinsia.
Na ukia kwa boma, si ni hivyo? Saa tukae kabisa.
Fika, kumbuka kutakuwa na upanzi wa miti na ukiwa hapa.
If we don't talk, tusiposema ukweli, tuna shida ya ukimwi, teenage pregnancies, gender-based violence, sexual violence, vitu yenye watu hawataki kuongelea. If we do not talk, shida ni kubwa kuliko statistics yenye mumesikia. Because kuna wenye hawasemi, kuna wenye hawajatokezei, kuna wenye hata hawajui.
Wale ambao mmeoa tulieni nyumbani. Lakini ibilisi akikuzidia sana, tumia kale kampira. Lakini tumie vizuri, kumbuka hata ile tairi kubwa ya tractor wewe inapasuka.